Ndugu wanahabari, karibuni sana na tunaomba radhi kwa kuchelewa. Najua leo kidogo ni Ijumaa, kwa hiyo hali ya usafiri na vurugu mechi za barabara zinakuwa kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika, tuko salama. Tuna mambo mawili ya kuzungumza kwa siku ya leo, kubwa likiwa ni kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Kuna muda mrefu kidogo umepita hatujasikia yale yanayotoka kwenye kinywa cha farasi. Maana muda mwingi mmemuona, msikia Mwalimu Juma Mwambusi, lakini hajajitokeza kuzungumza hali ya kikosi chake imekuwaje kuelekea kwenye michezo hii. Ametumia muda mrefu sasa hivi kukiandaa kikosi na sasa tumemwambia kwa namna ambayo anaona inafaa aje azungumze na wananchi. Najua tunazungumza kwa ajili ya wanayanga, lakini tunajua nchi nzima wanatutazama na especially ndugu zetu wale wanafuatilia sana. Kwa hiyo tunataka Mwalimu Juma Mwambusi awaeleze utayari wetu kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Alafu baada ya hapo na mimi nitazungumza machache yanayohusiana na logistic kwenye mchezo huo na mengine yanayohusiana na klabu ya Yanga. Karibu mwenyekiti, karibu kocha uzungumze na wanahabari juu ya yale ambayo umepanga kuwaambia.
Kwanza awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama na kuwa sote pamoja hapa, na kwamba Yanga Afrika tumefanya maandalizi ya kutosha kuelekea mechi zetu za ligi kuu, tukianzia hii na KMC ambao tunajua kabisa mechi itakuwa ya ushindani pamoja kwamba mechi ya kwanza tuliwafunga kwao, sasa tunacheza nyumbani na wana Yanga wanategemea kupata kile ambacho nakitarajia, na si kingine kwamba kuhakikisha timu inapambana tupate pointi 3. Jambo la muhimu ni hilo, kwa sababu ligi bado na tuna mechi zaidi ya 10. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa hivyo kuhakikisha kila mechi yetu tunayocheza itakuwa fainali, kwa sababu maandalizi tuliyofanya kesho yatakuwa yanaleta kioo. Tumejiandaa vipi kwa mapumziko ambayo yalitokea baada ya msiba mzito sana katika nchi yetu, kuondokewa na Mheshimiwa marehemu Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli ilitugusa sisi kama wanamichezo na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mwanamichezo naye namba moja katika nchi. Kwa hiyo baada ya maombolezo, na sisi wakati wa maombolezo tunaomboleza, lakini bado tulikuwa tukiendelea kujiandaa kuhakikisha baada ya maandalizi hayo tuwape kile Yanga wananchi wanachokitaraji. Kwa hiyo tunasema kesho tupo tayari kwa sababu ya mpambano.
Yeah, asante mwalimu. Kiufupi ni kwamba wachezaji wote wako sawa sawa isipokuwa wale majeruhi ambao tunafahamu kwamba Mapinduzi Balama alikuwa mgonjwa na bado mgonjwa, na Yasini
Yasini
ambaye pia anasumbuliwa na malaria. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako sawa sawa kuelekea kwenye mchezo huu, na Farid Musa ambaye pia ametoka kuugua.
Farid Musa kutoka kwenye malaria
Kwa hiyo hawa watatu ndo ambao wana mushkeli kwenye mchezo wa kesho. Wengine wote wako salama, lakini mwalimu ataona tu nani amtumie katika mchezo huo, labda na Niyonzima ambaye amewasili jana, sio?
Yes, Osman amekuja.
Kwa hiyo hakuwa kwenye plan ya kikosi. Lakini labda tuambie tu kwamba watu wafahamu kwamba Yanga ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara anayeongoza kwa mujibu wa pointi zile na michezo aliocheza. Hawa vinara wengine ambao mnawakuza kwenye mitandao ya kijamii ni mpaka wasubiri. Tulikuwa tunasema msemo wa wahenga wanasema heri kenda nenda. Kwa hiyo ukisha kuwa umeshika kile cha mkononi ndo cha kwako. Huwezi ukapanga bajeti ya kitu ambacho hauna. Kwa hiyo sisi ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara na tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumejiandaa vizuri, na lazima tuseme ukweli kwamba kuanzia mechi hii inayokuja na zingine zote tunaamini kutakuwa kuna fair play kwenye mechi zetu zote, kwa sababu haya mazongezonge na makandokando ambayo yamekuwa yamejitokeza katika mechi zilizopita yaliyosababisha watu wakalalamika na mambo mengine yakatokea, hatutarajii yawepo. Ndio maana tumeandaa kikosi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tusiwe walalamikaji, lakini pia hao wengine nao tunaamini kama ni marefari, kama ni nani, walikuwa nao wanajiandaa kupitia hili na lile kuhakikisha kwamba wanaporudi Basi zile sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu zinafuatwa ili kusiwe na ile kurushiana chupa, kusiwe na ile nini na nini na nini, kwa sababu mashabiki wetu sisi tumewaandaa vizuri sana kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye mechi kuisupport timu yao, na tunawaeleza kwamba timu yao imeandaliwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo isije ikatokea mtu mmoja anafanya makosa alafu anakasirisha mamilioni ya watu. Kwa hiyo tunaamini wakati sisi timu zinajiandaa na wao timu zao nazo zilikuwa zinajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuja kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Tulikuwa tuwe na captain, nadhani kama atawahi kufika. Akiwahi kufika mtazungumza naye hapa. Lakini jambo lingine ambalo tumepata kulizungumza kwa siku ya leo Ijumaa, kama ambavyo mmeona kwenye taarifa zetu, kwenye peji zetu za Instagram na Facebook na Twitter na kwenye mitandao mingine, jana tulitoa tangazo kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Yanga kulipia ada zao, especially ada ya mwaka mmoja kuelekea kwenye mkutano mkuu wa klabu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Maandalizi ya mkutano yanakwenda vizuri, na kama mnavyofahamu ilikuwa ni mchakato mrefu kidogo ambao ulikuwa unahusisha vitu vingi ikiwemo structure nzima ya mabadiliko ya uendeshaji wa mfumo wa klabu yetu, mfumo wa uendeshaji, lakini pia mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo kwa tangazo hili maana yake ni kwamba vitu vingi vimekwisha kamilika na vipo kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo wanachama tunawasisitiza katika zile njia ambazo tumekwisha zisema waendelee kutoa kulipia ada zao ili tuweze kuwa na mkutano ambao utajenga historia mpya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hayo tulikuwa tunaona tuya communicate kwa siku ya leo. Labda niwakaribishe sasa kwa maswali kwa kocha juu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo huo wa KMC, na naamini mmekwisha ona kwamba KMC na wao walikuwa wanajiandaa vizuri, na hatutaki sababu kesho waseme sijui kuna ripoti sijui imewavuruga. Tunawaombea tu heri ripoti iwe salama kwao ili tukutane tucheze mpira vizuri pale uwanjani. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Asante. Mimi swali langu kwa Mwalimu Juma Mwambusi kwamba sasa hivi tunafahamu wana Young Africans wote kwa ujumla, wanachama pamoja na mashabiki, kikubwa ambacho wanachokihitaji, hawataki kusikia chochote, wanachotaka kusikia ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Na wewe kwa hivi sasa ndio mwalimu ambaye unaiongoza Young Africans kwa ajili ya kukamilisha huu msimu. Pengine unaiona Yanga ikienda kutimiza yale matakwa ambayo wanayo wana Young Africans wengi?
Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kusema Yanga haiko katika mbio za ubingwa. Hilo swali hata wanachama hawajawahi kuliuliza kwa sababu wanajua na matumaini yao kama ulivyosema kwamba wanataraji kwamba mwisho wa msimu Yanga awe bingwa. Kwa hiyo hakuna kitu kwenye mawazo, mipango yetu, hali za wachezaji na mwelekeo wa timu nzima kuhakikisha tunafikia mafanikio hayo. Ndio maana mpaka leo unaona Yanga ndio wanaongoza ligi na wengine wanafuata.
Asante. Kaka karibu.
Coach, ulifanya kazi na Cedric Kaze, lakini baadaye uling'atuka kwa taarifa tulizopata ulikuwa na matatizo ya kiafya, lakini Kaze katimuliwa, Yanga amekurudisha kambini. Tunataka tufahamu afya yako ikoje, tusije leo na kesho tukasikia tena Mwambusi katolewa Yanga, tatizo la kiafya. Umeimarika kiafya kuchukua gurudumu la wananchi kuelekea katika mbio za ubingwa?
Wakati natoka kwenda kwa matibabu, taarifa ilitoka anatibiwa, akipona mtu akiumwa anaweza akapona, anaweza akafa. Kwa hiyo mimi nimepona. Ndio maana unaona nimerudi kazini, wameniomba nirudi, basi kutokana na afya yangu imeimarika hivyo. Swala la kwamba sitaumwa tena, hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu sio ya kwetu. Maana kesho naweza nikaumwa vile vile. Kwa hiyo mimi sijui hali ya mbele yangu. Hiyo ni elimu ghaibu ambayo kila binadamu hajui kesho itakuwa vipi.
Sawa sawa. Swali? Karibu.
Kocha, labda ungewatoa wasiwasi wana Yanga na wanamichezo wote kwa ujumla. Ni kweli ulikuwa matatizo na Cedric Kaze, kocha aliondoka?
Kwanza ngoja. Kuna watu walikuwa na wasiwasi kwani? Lazima tuulizane, kuna watu walikuwa na wasiwasi? Sidhani kama kuna.
Ungemwacha kocha basi ajibu.
Maana
Ndio maana nakuuliza kwanza wewe kabla ya kocha kujibu. Kuna watu walikuwa na wasiwasi?
sio wasiwasi gani?
Labda utuambie wasiwasi wao ulikuwa ni nini?
Wewe labda.
Au wewe ndio una wasiwasi?
Kuwepo minong'ono kwamba kocha ameondoka, alikuwa hawaelewani.
Kumbe minong'ono sio wasiwasi sasa, unaona? Minong'ono.
Hiyo minong'ono, mimi sizungumzii utetesi.
Kwa sababu kitu ambacho uhalisia viongozi, mimi nilizungumza na viongozi walizungumza. Kwa hiyo kama kulikuwa na ugomvi, kwa nini isionekane kama kulikuwa na ugomvi? Sisi hatukuwa na ugomvi wote.
Kaka, tumeridhika basi eh?
Yes. Coach, ni nauliza kwa sasa hivi katika kila mchezo umesema kwamba utakuwa klabu ya Yanga na pia mtakuwa mnachukua kama fainali na utahitaji kufanya kazi na wachezaji wote. Ni kwa muda gani umesalia Mapinduzi kuweza kurejea, kuweza kuendelea kuchangia maendeleo au kuchangia performance ya Yanga katika kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa msimu huu?
Nadhani madaktari wanafanya kazi swala hilo, na unajua mtu akivunjika fracture healing ile inachukua muda mrefu. Sasa kidogo kulikuwa kuna sintofahamu kidogo katika matibabu yake, kwamba alishajitibiwa, alifika stage fulani akajitonesha. Kwa hiyo imebidi aanze upya tena, ndio unaona kama alienda Afrika Kusini kurudi. Sasa hivi hali yake inaendelea kuimarika. Kwa hiyo tutegemee, tumwombee Mungu ili aweze kujumuika na wenzake mapema.
Ya, labda kwa nyongeza ya Mapinduzi Balama, kwa mujibu wa ripoti ya daktari ambayo ni ya leo asubuhi, Balama anaendelea na mazoezi ya uponaji. Unajua mguu ukivunjika sio tu rahisi ukarudi ukaanza kukimbia na kupiga mpira. Kwa hiyo anaendelea na mazoezi ya uponaji ya taratibu taratibu. Kwa hiyo sasa hivi bado anaendelea kukanyaga kwa utaratibu. Kuna muda ambao anaendelea kutumia yale magongo, lakini kuna muda ambao anatakiwa aachie yale magongo kwa kulingana na time zenyewe madaktari walivyompangia. Kwa hiyo tunaamini haya mazoezi yanavyokwenda kadri ya ule muda kwamba wiki hizi atafanya mazoezi haya, wiki hizi atafanya mazoezi haya, basi tunaamini kwa kuwa ligi mpaka mwezi wa 7, basi ndani ya hii miezi miwili tutapata jibu la namna gani anaweza kurudi kwenye kikosi na akaanza kuchangia maendeleo ya timu yake, kwa sababu kila mtu ana hamu, hata sisi viongozi tuna hamu ya kumuona akija kupambana na wanajeshi wenzie ili kuipambania brand kubwa ya Yanga. Karibu.
Mwalimu, na maswali mawili. Swali la kwanza, michezo michache ambayo Yanga walicheza chini ya mwalimu Cedric Kaze, kulikuwa na matatizo katika eneo la kujilinda kwa wachezaji kufanya makosa binafsi na mengine kupelekea sintofahamu hata kwa golikipa Metacha Mnata. Lakini pia eneo la kushambulia kulionekana kama hakuna ufanisi wa kuweza kufunga magoli ya kutosha, na pia kuonekana baadhi ya wachezaji wakishambuliwa na baadhi ya mashabiki. Kwa mfano mtu kama Sapong, aina ya uchezaji wake mashabiki wanakuwa hawaifahamu, yani hawaelewi. Labda wewe ukiwa kama mwalimu, ni kitu gani ambacho umekifanya ndani ya muda huu mfupi kurekebisha matatizo binafsi katika eneo la kujilinda, lakini pia katika eneo la kushambulia, na haswa kwa washambuliaji wako ambao wanatajwa kwamba labda wanashindwa kuipa ubora Yanga katika eneo la kushambulia?
Mpira ni science kubwa sana. Na sisi kwa walimu kazi yetu ndio hiyo, kwamba unapokuta mapungufu unayafanyia kazi. Hayo uliyosema kama mwalimu nimeona, tunafanyia kazi, tunaendelea kufanyia kazi na tujue sababu. Kwa sababu tunaweza tukamlaumu mshambuliaji, lakini nani anampa pasi ya aina gani yule mshambuliaji aweze kufunga. Kwa hiyo mambo yote kama mwalimu tunaweza kuangalia kwa ujumla wake hiyo. Makosa mengi ambayo au machache walikuwa wanafanya mabeki tunayarekebisha, tumeyaona. Kwa hiyo tutaraji kwamba yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Ya, mwalimu, kuna swali lingine? Niongezee tu kidogo, sio kitaalamu. Unajua nyinyi wachambuzi huko mnajua zaidi. Kuna picha inaenea huko. Sapong akiwa katikati na watu wenye jezi nyekundu kama 8 hivi wamemzunguka. Unaelewa? Sasa katika mazingira kama hayo, kikawaida tu mwalimu ndani Sapong anaweza akampa mwenzie afunge, si ndio? Kuna watu wanamlalamikia Ditram Nchimbi bila kujua kwamba kule alikuwa anacheza kama top striker. Yanga amekuja amebadilishwa majukumu, anatengeneza watu wanafunga. Na ametengeneza magoli mangapi? Hamyasemi huko kwenye media, mnakaa msema yeye hafungi. Hamsemi ametengeneza mangapi yaliyofungwa. Hamuoni hata position yake imebadilika, anatokea pembeni. Anatokea pembeni anakuja anamwaga majaro pale katikati, watu wanapiga vichwa, watu wanapiga volley zile nini semi volley, anasema yule mwalimu Kashasha. Kwa hiyo vitu kama hivyo nyinyi hamuangalii, huko mnachambua tu kwamba hafungi hafungi. Kwa lazima muangalie na hizo position. Kwa hiyo kwa mtu kama Sapong, unaona alivyozungukwa na ule msitu wa wale wekundu na timu zingine zinamzungukaga hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza asifunge akampa mtu akatengeneza. Wakati mwingine tunasema teamwork kwenye timu, si ndio inavyokuwa? Sio lazima nifunge mimi, anaweza akafunga mtu mwingine lakini timu inapata matokeo. Kuna swali lingine kabla hatujamaliza?
Pumbuli hapo kama umeng'atang'ata maneno. Kwani kazi ya striker ni nini kwenye timu?
Inaweza ikawa sio kufunga tu, inaweza ikawa pia kusaidia wengine kufunga.
Anasajiliwaje striker kwenda timu nyingine sasa? Tunamwangalia kwa mfumo
Inategemea, unaweza kumsajili striker kuja huku afa akabadilishwa majukumu. Naomba mkumbuke kitu kimoja.
Mapinduzi Balama aliposajiliwa kuja Yanga, tulisajiliwa kama namba 8 au namba 10 kiungo, tulipomtoa Alliance, si ndio? Mwe mna kumbukumbu nzuri. Mechi nne za mwanzo Mapinduzi Balama alicheza kama fullback wa kulia. Mnakumbuka? Ikiwemo mechi ya kimataifa dhidi ya Zesco United. Mnakumbuka? Majukumu tu. Alibadilishiwa majukumu na aliperform vizuri, lakini baadaye akarudi kwenye majukumu yake yale yale. Kuna swali lingine?
Usimshambulie sana msemaji kwa sababu anasema anazungumza hata sio kiufundi anasema, si ndio? Kwa hiyo chukulia vile anaweza kumwangalia sawa. Kwa hiyo usimshambulie sana. Yes.
Kuna swali lingine?
Yeah, coach.
Malizia ili tuweze kumaliza.
Yes. Time.
Umechukua klabu ya Yanga ikiwa katika sehemu ambayo inaelekea katika mafanikio kwa kiasi fulani, na bila shaka leo utaungana mimi. Na watu wake wanahitaji kuona mafanikio hayo yakifikiwa. We kama mwalimu na pia kwa kushirikiana na benchi lako la ufundi, unafanyaje kuhakikisha kwamba shauku ya mashabiki wa klabu ya Yanga isiweze kuathiri performance yako wewe kama kocha, lakini pia na hata wachezaji kwa ujumla?
Kikubwa sana ni kweli tunaona kwa pressure kwa wale washabiki wana kitu wanataka, lakini sio mchezaji sio kama chuma kusema nini, lakini sisi tunachokwenda kama walimu ni kuwaweka kisaikolojia wachezaji kwamba let washabiki wetu wacha waseme wanalosema kwa sababu ndio wanataka kulitamka, lakini sisi tu concentrate na wajibu wetu uwanjani, kwa sababu matokeo yote yanaweza katokea uwanjani, lakini sisi jitihada kubwa tunataka tokeo la namba 1 ambalo hata mashabiki ndio wanataka lile na wana deserve kwa sababu ya timu na wachezaji mliosajiliwa. Kwa hiyo wachezaji mnatakiwa lazima muonyeshe kujali kwanza mashabiki moyo wao, na vile vile ni hiyo yenyewe performance kwamba ni kazi yetu, lazima tufanye matokeo na matokeo yenyewe ni ya kupata pointi 3, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa yale yanayosemwa nje yanakuja hata kwenye mitandao, tunaambia kabisa hayo yasiwaathiri. Kama hutaki kuyasikia hamna haja ya kuyafungua ukaona. Acha mitandao ipite, wewe fanya concentrate na kazi yako.
Tuliona mmetoa taarifa kwa umma kuelezea ishu ya Mwakalebela. Mmeeleza kwamba mkupata taarifa rasmi kutoka kwenye shirikisho kuhusiana na hukumu yake. Vipi mpaka leo mmeipata au bado hamjaipata? Na kama mjaipata, Yanga, what's the way forward kuelekea kwenye hilo?
Tulikuwa na mkutano na waziri na wizara siku ya Jumatano. Kwa hiyo tumepokea barua nyingine kutoka shirikisho ambayo inataka tufanye mkutano Jumatatu. Kwa hiyo haya yote yatazungumzwa baada ya hivi vikao ambavyo vinaendelea. Na tulikuwa na tatizo kidogo la mtandao, kama unaona siku mbili hizi mtandao ulikuwa chini. Kwa hiyo hatujapata ile official communication kwenye email kwa sababu ya mazingira hayo ya mtandao, lakini kama itakuwa imefika kwa dispatch basi tuta communicate, lakini haya mengine yanayoendelea ni baada ya hivi vikao, alafu wenye mamlaka watayazungumzia kwa upana na marefu zaidi. Mimi niwashukuru sana waandishi, lakini niwaambie wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kiko vizuri, Saido yupo jamani, yupo.
Kalinyo si yupo?
Wale wanasema Carlinhos yupo tena, mwalimu si yuko vizuri
Lakini Kalinyo mechi ya kesho atakuwa hawezi kupatikana.
Ya, lakini yupo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, twende tukaiongezee nguvu timu yetu kuhakikisha kwamba haya makandokando yote ya nje ya uwanja yasitutoe kwenye focus yetu ya kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi tukutane kwa pamoja pale saa 1 kamili. Viingilio vimekwisha tangazwa na namna ya kupatikana tiketi zote tumekwisha weka kwenye social media zetu ambazo wanayanga wanafuatilia sana kwa ukaribu. Asanteni sana.